Tukianza na mimi Haitham King alikuwa ni mshikaji, rafiki yangu, ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa sababu tumefanya matukio fulani mengi na tangu akaa Kijitonyama na mume wake Boshen. Yaani kwa mshikaji kunaenda na poa, pika machakula tunakula, nafanya vitu vingi, umeona. Kuna siku kuzumlaga milioni 5. Yeye ndo akasema mkali huyu unapata yeye akanipa polisi nikafanya hivyo. Kwa ni mtu fulani Haitham alikuwa yuko poa sana. Yaani kwa mtu yote ambaye ashakuwa karibu na Haitham, she was very charming kwa kila mtu. Yaani ni sister ambaye ni dada. Unajua kuna demu unaweza kaa naye usema demu ngo amenipiga funi achana naye, lakini Haitham ni demu ambaye uko naye karibu, kwanza hata wazo la kumtongoza ufikiri, japokuwa alikuwa ni mzuri sana. Unaona, kwa sababu ni mtu ambaye uko naye anakushauri kwenye maisha, mpambanaji kama unavyoona, kwa msanii ambaye anaamini kwenye ndoto yake, alikuwa anapambania sana ndoto yake, kafanya ngoma nyingi, kashirikiana na wasanii wengi. Ndio maana hata ukiona akuwa star sana, lakini kifo chake kimewagusa watu wengi au kimetugusa watu wengi kutokana na zaidi tulivyokuwa tunaishi naye. Ni msichana fulani ambaye ukiwa naye karibu ndio unaona da, she is very clever. Yaani mtu alikuwa hana mambo mengi, just imagine mpaka alikuwa anatumia simu moja na mume wake ni Teboshen. So ni sister fulani alikuwa smart sana. Ndio maana msiba umetugusa. Alafu sisi japokuwa kifo hakina ghafla, kwa sababu tunaamini Waislamu kifo kipo, yani kifo kipogo. Japokuwa kikija hasa kwa rika zetu hizi, da mwanangu mbona bado hajafika time miaka 40, unaona zile tunaona kama haraka sana, although kwenye dini ya kifo hakina haraka.
Sure.
Unaona, kwa hiyo inasikitisha, inaumiza. Yeah.
Samahani. Nimeona pia umeshare screenshot ile ambayo ulikuwa kuchat na marehemu Haitham. Unakumbuka nini ukiona zile chat kwa upande wako?
Okay, kwanza mimi niseme tu, mimi amini marehemu Haitham ni kama vile ambavyo tulivyo wasanii tulikutana kwenye kazi, kwa sababu mimi ni mchekeshaji. Kwa hiyo kwa nyakati tofauti alihitaji support yangu kusukuma muziki wake. Na kama alivyokuwa amesema hapa mkali wenu kwamba unaweza ukamjaji mtu ni kwa vile hujakutana naye, lakini ukishakutana naye na ukapata nafasi ya kushare naye mawili matatu ndio unaujua uzuri wa mtu. Kwa hiyo ndani ya kipindi kifupi ambacho mimi nilikaa naye na nilifanya naye kazi, kwa sababu ni kazi ndio iliyotukutanisha, nilikuja kumuona ni mtu fulani hivi, yani ni very special, ana moyo sana. Yani hichi ni kitu ambacho nakiongea ni cha ukweli kabisa. Na ndio maana imenigusa, nimeacha kabisa shughuli zangu nikaona hapana, acha tu nije nimtie moyo brother wangu Boshe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sitakuwa na maneno mengi, ila tu Mungu tu ailaze yule marehemu mahali pema peponi, amina. Ila alikuwa tu ni mtu ambaye ni mtu very smart sana.
Ile screenshot ulishare ilikuwa ni wapi? Nilikuwa nataka kubeba mtazamaji afahamu, ameona ile screenshot.
Okay, yani alikuwa ni mazungumzo yetu kwenye WhatsApp kuhusiana na kazi. Kwa hiyo ni vile tu ambavyo nimekumbuka na ni katika kuomboleza pia. Unajua inaumaga sana kama mtu ulipata nafasi ya kushare naye, hapo ndo unakuja kuona kumbe msiba usikie tu kwa mwenzio.
Sure. Tumalize na hili. Kitu gani mnakumbuka kikubwa ambacho kama Haitham angepata nafasi ya kuwa mpaka leo ungemfanyia tofauti na hivi ambavyo sasa hivi tuko naye?
Kwa upande wangu mimi Haitham, spirit ambayo nilimuona nao alikuwa ni hard worker. Yaani ni mwanamke ambaye ana focus, alikuwa na ndoto, ana maono makubwa sana. Na ndio maana hata ukirejelea kwenye harakati zake au movement zake ni tafsiri ya mwanamke jasiri. Yaani unavyokuwa unatafuta maana ya mwanamke jasiri, usije ukaacha kummention marehemu. Kwa hiyo mimi kuanzia pale ninapoanza kufanya naye kazi, ilikuwa ni makubaliano yangu mimi na yeye kwamba kila kazi nitamsupport. Ila kwa bahati mbaya nilisahau kwamba Mungu naye amepanga la kwake. Na ndio maana hatuna namna, tayari ameshatangulia. Kwa hiyo ninao mwendelezo wa sio tu kumsupport yeye, bali sasa kumsupport mtoto kama ikatokea akaja akaimba, baba yake, kwa sababu tunawasiliana naye ni Teboshin kwa msaada wote, kwa sababu nimeshajiattach kwenye hii familia. Kwa hiyo niseme tu hivyo.
Maliza.
Mkali wenu, samahani. Mimi swali langu kwako. Tumeona kuna baadhi ya malalamiko kwa wasanii, Mwijaku aliweza kuposti kuhusiana na wasanii hawana umoja.
Okay.
Inaonekana ikitokea matatizo wasanii ndio wanakutana. Hamnaga umoja ambao upo, mtu anapopata matatizo inakuwa ni rahisi. Inawezekana sawa, inawezekana Mungu alipanga hiyo kwa Haitham kuweza kuondoka, lakini inawezekana ingekuwa kuna wepesi pale endapo mlikuwa kuna umoja, watu mnachukua kitu mnapeleka kitu, alafu katika namna ambayo ilionekana kwamba mtu akipata matatizo mnaanza ile, jamani, tumchangie huyu, tumchangie huyu, tumchangie huyu, tumchangie huyu. Je, ile mmeichukuliaje nyie kama wasanii?
Ngoja niweke wazi, kuna kitu ambacho yani hata katika Qur'an tunasema kul nafsi, yani kila nafsi, yani maana kila nafsi yani ni nafsi ya mmoja mmoja, sio nafsi zote. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya maisha ya raha na maisha ya matatizo, changamoto. Brother, sikufichi, changamoto isikie au matatizo isikie au kifo kisikie. Mfano mzuri hapa, kabla sijajibu swali lako, niliweke wazi, kuna kitu ambacho nimekiona kwa baadhi ya watu brother, sijui kwa sababu labda hawajui dini au nini. Mfano mzuri kama watu baada ya kumposti sana Haitham Kim, kuna mtu kama Mwanalavu na kuna dada mmoja sijui yule mtangazaji wa Clouds, sijui Mama J, sijui nani, amesema wakati yuko hai amumsupport amumposti, lakini baada ya kufariki ndio mnamposti. Brother, hawezi kufananisha kifo na kitu chochote katika ulimwengu. Hakuna hofu kubwa ambayo kila mwanadamu, kila kiumbe hai anakihofia kama kifo. Kifo ndo hofu ya mwisho kuliko kifo chochote. Mimi nasema right, kama sisi binadamu tungopo, mimi nikikuchoma kisu ndugu yangu mpenja au mimi tungo nafanya vitu, tungo tunapigana kila siku, tunapita watu wanapigana kwa sababu hatufi. Lakini hofu kubwa ni hofu ya kifo. Brother, hata kama mimi sija kusupport wewe ndugu yangu mmoja anafanya comment sija kumpoteza siku moja. Brother, akifa kuna namna ambayo mimi najifeel, huenda hata wewe usielewe mazingira. Hata nikimposti mara 500, kwa sababu brother, miaka 20 ya nyuma kuaga na mitandao ya kijamii, watu walikuwa wanafeel mambo yao kwa namna yao, watu wanamwaga machozi. Lakini sasa umoja kwenye matatizo au msiba ni kitu ambacho kipogo tu, yani kitu ambacho kipo tu, tofauti na kusema eti akupa msanii bado kwa tumsupport. Come on brother, kifo ni kitu ambacho sijui nisemaje, kifo ni kitu yani ni hofu ya mwisho. Tunafanya vitu vyote, tunafanya vitu vyote, kifo. Na chingine kuomba msaada brother, kuna ugonjwa leo tunaona Diamond ndo msanii namba moja ana hela, tuseme hivi kwa tunavyoona sasa macho kija, lakini Diamond anaweza akapata ugonjwa brother, akajikuta na hela zake zote, anakuja kuomba msaada kwa Watanzania. Just imagine marehemu Haitham alikuwa anatumia kwa siku sio 700,000 kisindano, bado maradhi ya kitanda brother, 700,000 kila siku. Kwa bongo bongo nani ambaye anaweza kutumia 700,000 msanii anaye katika mazingira kama haya? Kwa ana haki ya kuja kuomba msaada. Just imagine mtu kama msanii Professor Jay akupa naumwa kipindi fulani. Professor Jay ni msanii mkubwa brother, msanii mkubwa, kwa shaka wale mwanasiasa, kwa mbunge. Lakini matatizo yanavyokufika